Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti nikiwa mbele ya hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center maarufu kama Selian iliyoko jijini Arusha, ambapo kuna wananchi wamelalamikia uongozi wa hospitali hii wakidai kwamba kuna ndugu yao ambaye alikuwa akiuguzwa hapa akakutwa na umauti, na baada ya kukutwa na umauti gharama za matibabu hadi mwisho zilifikia kiasi cha shilingi milioni 36, milioni 35 na zaidi hivi. Sasa wakaleta hapa milioni 12 kwa ajili ya kupunguza gharama hizo ili waruhusiwe kwenda kuzika, lakini wakakataliwa. Wakaleta pia hati ya nyumba, lakini pia ikakataliwa kupokelewa, na wakatakiwa walipe deni lote ili wapewe huyo ndugu yao kwa ajili ya kwenda kumsitiri.
Hapana, yani alikuwa pale bibi yangu
Ndio.
kuanzia kama miezi miwili alivyopelekwa, maana sikumbuki kamili ni lini. Sasa walivyomuona wakasema kwamba huyu hali yake inavyoonekana anaweza kukaa hapa siku mbili tatu, alafu siku ya nne akawa yuko mzima. Kwa hiyo sisi kutokana na gharama za oxygen tukasema hatutashindwa kulipa kama siku tatu nne atakuwa mzima. Tukaendelea hivyo siku nne zikaisha, hali bado haijawa nzuri. Tukawa tunaendelea kununua madawa, maana kuna dawa nyingine hawana na kuna dawa nyingine zinahitaji kununuliwa, alafu bima haiwezi kununua hizo dawa. Kwa hiyo tumeendelea kununua dawa nyingine, huku bili ya oxygen na ya kitanda inazidi kusoma. Kama miezi miwili na nusu hivi amekaa hapo hospitali mpaka jana alifariki.
Okay.
Ikawa ni milioni 35 kutoa hizi za dawa tulizonunua na nini na hizi za mwanzo zilizolipwa zilizopunguzwa mwanzo, kutoa hizo. Na jana tukaenda na milioni 12 na hati za nyumba ili kuwaomba kama watatupa mwili leo tukazike, alafu wao wabaki na hiyo hati ya nyumba na hizo milioni 12, wakati sisi tukiendelea kuuza hiyo nyumba baada ya mazishi. Lakini walikataa, wakasema wanahitaji hela keshi. Sasa kupata milioni 35 kweli kwa usawa huu kwa haraka inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Yaani hata kama ukimwambia ni nani saa hizi, ukimwambia leta milioni 35 kweli kwa haraka hivi, unajua kila mtu anayeomba kifo, lakini kinavyotokea kupata hela za haraka inakuwa ni changamoto.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na uongozi wa hospitali ili tuelezee uhalisia wa tukio hilo na kitu gani ambacho kilitokea.
Nzuri tu. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika hii press conference ambayo tumeitisha kwa ajili ya kutoa taarifa ambazo zinamhusu mgonjwa ambaye tulikuwa naye hapa ambaye anaitwa Felista Kaaya. Huyu kweli alikuwa ni mgonjwa ambaye alilazwa hapa na tumeweza kumpa matibabu kwa muda wa miezi miwili na kama siku tatu. Na bahati mbaya kwa mapenzi ya Mungu mgonjwa huyu alifariki Ijumaa iliyopita, na kumekuwa kuna taarifa na habari ambazo tunaziona zinazunguka kwenye mtandao ya kwamba sisi tumezuia kuwapatia ndugu zake mwili marehemu huyu. Nataka kusema tu kwamba habari hizo sio za kweli na kwamba si kweli kabisa kwamba tumezuia sisi kusema kwamba watu hao ndugu zake wasichukue mwili. Sisi tunafuata utaratibu wa serikali ambao ulitolewa kwamba wakati ndugu anapokuwa ametibiwa na amefariki, basi kuna utaratibu ambao huwa tunaweka kwa ajili ya kutoa mwili wa hao. Kitu ambacho kinatusikitisha sana sisi ni kwamba mpaka sasa hivi bado hatujapata kwa upande wa ndugu wa marehemu ambaye amejitokeza na kuja na kusema kwamba yeye yuko tayari kuweza kujikomiti ili tuweze kufanya taratibu nyingine waweze kumchukua mpendwa wao. Kwa hiyo ningependa tu kwamba wananchi wafahamu ya kwamba sisi kama hospitali Tunafuata utaratibu ambao upo na ni utaratibu wa kawaida na sio mara ya kwanza kwa kitu kama hiki kutokea. Watu wengi imeshawahi kuwatokea, lakini wamefuata utaratibu na mambo yameisha bila kuwa na tatizo lingine lolote. Ya kiuhalisia sisi hatujazuia mwili, ni utaratibu tu. Wewe unapokwenda hospitali, unapokuwa umelazwa, baada ya kupewa matibabu yako, wakati unaondoka, unapopewa ile discharge, kuna maelekezo ambayo unayafuata ili uweze kutoka. Hicho ndicho ambacho sisi tumekifanya, lakini sisi hatujazuia mwili na wala hatujasema kwamba hawawezi kuweza kuja kuchukua huo mwili. Hayo mambo mengine ya kusema kwamba alikuwa labda wameleta kiasi fulani, wamelipa 25% ambayo ni sahihi na ni utaratibu ambao wagonjwa wote huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo sio kwamba hicho ndio kinakuwa kama ndio kigezo cha kusema kwamba basi sasa wamemaliza, kwa hiyo wanaweza wakaondoka. Hapana.
Kwa mwili mpaka sasa hivi una siku ngapi uko hapa hospitali?
Na ni kiasi gani cha fedha kinadaiwa?
Mwili mpaka mgonjwa amefariki Ijumaa ya wiki iliyopita. Kwa hiyo ina maana ukichukua Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo Alhamisi ni siku ya 5.
Na hawatauchukua mwili mpaka watakapomaliza malipo yote.
Hapana, sisi hatujasema hivyo kwamba hawatochukua mwili. Sisi tunachosema kuna taratibu za kufuata ambazo wao wakizifanya wanaweza wakachukua mwili bila matatizo yoyote.
Miongoni mwa taratibu walizozifanya wanadai kwamba walilipa kwanza, walitueleza wanadaiwa milioni 35 na laki sita sio laki nane, lakini wakadai kwamba leta milioni 12 na hati ya nyumba ili kamate hati ya nyumba wapewe marehemu waende wakamzike, alafu wauze nyumba waje walipe hilo deni, lakini mkakataa.
Habari hizo sio za kweli, mimi nazikanusha tena kwa sauti kubwa, na kwamba wanadaiwa kiasi hicho cha pesa pia sio kweli, kwa sababu kiasi cha pesa wanachodaiwa wamepewa kwa maandishi. Kwa hiyo hata hicho kiasi cha pesa wanachokisema kwamba wanadaiwa sio cha kweli.
Sahihi ni kiasi gani labda?
Sasa hiyo ni unajua nini bili ya mtu. Hata wewe ukiwa unadaiwa kodi ya nyumba huwa mara nyingi watu wauliza unadaiwa kiasi gani. Inakuwa ni siri kati yako wewe na yule unayemlipa. Kwa hiyo nafikiri hapo siwezi nikakwambia ni kiasi gani, lakini wao wenyewe wanacho kiasi kwa sababu wanacho kwa maandishi.
Dr. Madina, mpaka sasa hivi hakuna ndugu aliyekuja hapa,
Na
Okay.
sawa, kuongea na uongozi kuwa tayari. Naomba nafikiri uweke clear sana.
yani sisi mpaka sasa hivi bado tunangojea. Sisi tunasikia tu huko nje kwamba kwenye mitandao wamesema hivi na hivi, lakini sisi kama sisi bado hatujaweza kuona ndugu yoyote au mtu yoyote anayehusika ambaye amekuja kuongea na sisi kusema kwamba atafanya 1 2 3 ili aweze kuchukua mwili. Kwa hiyo bado tunasubiri kama kuna ndugu yoyote muhusika yoyote ambaye yuko tayari kuja, tunamkaribisha aje, tutakaa, tutaongea, tutapata suluhu.
Mimi naomba ufafanue utaratibu ukoje, na kama hajaja mtu aliyelipa asilimia 25 ni nani?
Ya, utaratibu jinsi ulivyo ni kwamba wewe kama unakuwa tayari umenini, unapitia katika ofisi zile kuweza kuclear bili yako ambayo ipo. Ukishamaliza kuiclear hiyo bili, basi unakuwa umemaliza ule utaratibu. Kwa hiyo unaweza ukachukua mwili wako. Lakini utaratibu wa pili ni kwamba kama hauna uwezo kabisa wa kuclear ile bili, unajicommit. Kuna baadhi ya vitu unavisema, unasema hivi. Kwa mfano kama hapa nimeona yule bwana anasema hati ya nyumba na nini. Sasa hiyo ni vitu ambavyo tunakubaliana sisi, tunaweza tukaiweka hati ya nyumba hapa ukanini. Lakini ideally huo ndio utaratibu ambao unakuwepo.
Kwa hiyo mpaka hata nyumba imechukua ndio wauze nyumba walipe matibabu.
Hiyo ya asilimia 25 alilipa nani kama ndugu hawakufika?
Nadhani inatosha.
Sasa huyo aliyelipa sisi hatumfahamu, lakini kuna baadhi ya malipo yalifanyika ya 25%.
Kuna vitu vya kuvi.
Mwisho kabisa, mkurugenzi, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo katika hili akasema kwamba msisubiri hadi bili ziwe kubwa, mwishoni kabisa marehemu ameshafariki ndipo hizo gharama ziende kwa wahusika. Akasema mweke utaratibu wa kuanza kuzipunguza wakati mgonjwa anafanyiwa matibabu. Labda zilifanyika kiasi kwamba cha kupunguza hii milioni 35 6 isifike.
Ni sahihi kabisa ilifanyika na walikuwa wanapewa invoice na zile invoice zipo tunazo ambazo walikuwa wanasign. Anapewa invoice, anasign kwamba imefika bili kiasi fulani, imefika kiasi fulani, lakini hawakuweza kuzilipa zile invoice mpaka baada ya kufariki mgonjwa.
Mwisho kabisa, huu mwili utakaa kwa muda gani sasa?
Kama wasipokuja.
Sasa hatuwezi kujua ni kwa muda gani, itategemea na wao. Kama watakuja leo wanaweza wakamaliza leo, kama watakuja kesho wanaweza wakamaliza kesho.
Wakisusa kabisa kaacha, mnachukua hatua gani?
Ziko taratibu.
Weka maoni yako hapo chini kistaarabu. Instagram natumia jina la Korumba Lebabas, lakini Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.